Hili jambo halipingiki, mkubwa atambariki mdogo. Amina. Ehe. Kwa hiyo baraka ni maneno unayotamkiwa na mtu aliyoko juu yako. Baraka siyo pesa, baraka siyo ng'ombe wala siyo magari wala farasi, isipokuwa ni maneno unayotamkiwa na mtu ambaye yuko juu yako, ni baba yako, ni mama yako, au ni mtu mwingine aliyoko juu yako kimadaraka, au ni baba wa kiroho. Baada ya kukutamkia maneno hayo, kesho yale maneno yanazaa mafanikio. Kile ulichotamkiwa kinakwenda kuzaa kitu kiitwacho mafanikio, na yale mafanikio ndiyo kunapatikana vitu. Utapata pesa, utapata gari, utapata nyumba, utapata mume, utapata mke, utapata watoto, utapata mashamba, utapata cheo. Zote hizo ni baraka. Amina, amina.
Amen.
Ehe. Sasa watu huwa wanajishangaa kwamba wanapotoa fedha wameambiwa na mhubiri kwamba ukitoa pesa utabarikiwa. Ni kweli utabarikiwa, lakini ili ubarikiwe lazima uingie kwenye jambo la kuajibika, ufanye kazi. Baraka hautazipata bila kufanya kazi. Na mtu akukutamkia baraka, umefanya kazi. Bila kufanya kazi hakuna kupaye baraka. Hata mama akiwa amemaliza kupika chakula, baada ya kuwa amepika chakula amewakaribisha wahusika wapate kula. Baada ya kula, wahusika wanamrudishia neno asante. Asante ina bei, asante ina gharama, asante haitolewaji bure. Tuangalie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 27 na mstari ule wa 25 hadi 30. Baraka. Lakini pia baraka hutolewa wakati gani? Baraka huwa zinatolewa wakati gani? Baraka huwa zinatolewa wakati pengine mama akiwa amejifungua katoto. Yule mtoto lazima atamkiwe baraka. Na hata hapa kwetu mtoto akizaliwa lazima aletwe katika madhabahu ya Mungu ili kuhani amtamkie nini? Atamkiwe baraka. Kwa hiyo baraka zinatolewa ni wakati mama anapokuwa amejifungua katoto, lazima apewe baraka. Lakini jambo la pili ni pale harusi inapokuwepo, hawa maharusi lazima watamkiwe nini? Baraka. Kwao na binti, kwao na kijana, wazazi wa upande huku na uzazi wa upande huku, hawa wote wanatakiwa watamkie baraka watu hawa, maana wanakwenda kuanza jambo jipya. Hii ni serikali nyingine, hii ni taasisi nyingine, hili ni taifa lingine linalokwenda kuzalisha. Wapewe baraka, zaeni mkaongezeke, muwe na watoto wengi, wazunguke meza yenu, sijui nini na nini. Mambo mengi watakayotamkiwa yanawahusu maharusi ni baraka. Amina, amina. Na wasipotamkiwa baraka, maharusi hawajioni kama wao ni maharusi. Na ndio maana wakijitorosha, tunawaambia jamani, mbona mlijitorosha? Baraka mlipewa na nani? Ziko baraka za wazazi wa kimwili na ziko baraka za kiroho kutoka kwa wazazi wa kiroho. Hivyo wewe binti na wewe kijana, usizikose hizo baraka, zinatolewa. Kwa nini uzikose? Hebu changamkia fursa inapotokea. Amina, amina. Lakini pia ni wakati wa kutawazwa. Wakati wa kutawazwa. Huyu anayetawazwa pengine anatakiwa awe mfalme au awe kiongozi. Huyu lazima atamkiwe baraka na mtu husika. Kwa Agano la Kale watu hawa walimiminiwa mafuta kwamba wewe unatawazwa kuwa mfalme, kuwa kiongozi, kuwa mtangulizi, kuwa mchungaji wa taifa hili. Na hata leo yanafanyika. Anayetawazwa kuwa rais, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa mkuu wa majeshi, kuwa nani, katika kada yoyote ile lazima atamkiwe baraka na mtu aliyoko juu yake. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wakati mwingine ni wakati upi tena wa kutamkiwa baraka? Ni wakati wa maagano. Wakati mnapoagana, yamkini mtu huyu mnayeagana ni mtu mhusika katika familia, au wakati mwingine anakwenda safari, au yuko anakwenda vitani. Lazima kuna maneno ya maagano yanayotolewa. Kwa Kiswahili, mtu anayekwenda vitani aliaga kiita buriani. Mimi ninakwenda vitani, yamkini nikaenda nikarudi au nisirudi. Lazima kuna maneno yaliyobakia pale. Jamani, mimi nakwenda vitani, lakini naomba niwaachie haya. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, kuna sita, kuna tisa, kuna 10. Baada ya hapo anaweza kabeba mizigo yake kwenda katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni wakati mwingine upi tena? Ni wakati ule wa baba au mama au bibi au babu anapokaribia kufa. Huwa kuna maneno yanaitwa ya usia. Usia ule unaweza ukabeba ujumbe mzito, pia ukabeba hata jambo liitwalo baraka. Baba yangu alinihusia hivi, mama yangu alinihusia hivi, babu yangu alinihusia hivi, bibi yangu alinihusia hivi. Kwa hiyo nikitoka katika huu usia kuna vitu nakwenda kuvikosa, lakini nikienda katika huu usia kuna vitu nitavipokea. Mimi nitakaa salama, mimi nitakuwa hivi, mimi niliambiwa niwatunze wadogo zangu, mimi niliambiwa fulani nisimwache. Hayo yanatamkwa na mtu anayekupa usia kwamba muda wowote anaweza akafariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baraka huwa zinatolewa wakati huo. Hilo ndilo somo tuliokuwa nalo Jumanne. Kwa somo zuri. Shida ya mwalimu, ukikosa wanafunzi unashuka kiwango. Lakini ni sawa na mama. Wakati unaolewa ulikuwa wewe na mmeo, kasufuria kalikuwa kahivi kaugali. Ulipozaa mtoto wa kwanza na wa pili, sufuria lile uliweka pembeni, ukaongeza sufuria nyingine. Watoto walivyoongezeka, lile sufuria uliliondoa ukaongeza lingine. Ndivyo na huduma za kiroho zinavyokuwa. Ukiwa na watu wawili wachache, huduma lazima iwe chini, na ukiwa na watu wengi, lazima pia wewe mtumishi utafute chakula kinachoweza kikawatosheleza watu hawa. Amina, amina.
Amina.
Sasa tusome hicho kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 27, 25 na 30. Neno la Mungu linasema, akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo.